Mnyama kapoteza bwana. Kelele nyingi kweli mtaani.
Mnyama kapoteza, kelele nyingi mtaani, lakini hizo kelele nafikiri ni kwa sababu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima zipigwe hizo kelele, kwa sababu kupoteza kwa mnyama kiukweli ni story. Tena mechi mbili, mashindano gani? CAF Champions League ishawahi kutokea huko nyuma, lakini hivi sasa United mpaka tuseme Manchester United hivi sasa Simba Sports Club kaisha make statement ya kwamba mashindano ya CAF Champions League ni sehemu ya wao kufanya vizuri. Kwa hiyo ikitokea wanafanya vibaya, hiyo pia ni story. Yaani ikitokea mnyama Simba anapoteza mechi mbili mfululizo kama hivi, ni story. Kwa lazima maneno yawe mengi, taharuki iwe kubwa. Sijui umeelewa vizuri? Yaani hata baadhi ya vitu kwenye klabu vinaweza visiende sawa, kwa sababu ni sehemu ambapo Simba Sports Club amepata sifa sana. Kaka, tunazungumzia nafasi ya tano. Haikuja tu hivi hivi nafasi ya tano. Ilikuja kwa sababu mnyama Simba Sports Club alikuwa anafanya vizuri. Alafu ghafla bin vu msimu huu ambapo ilionekana kwenye kundi alilopo ni kundi ambalo ana uwezekano wa kupita, kaishapoteza alama. Tena wapi? Alama za kwanza alipoteza Benjamin Mkapa ambapo ni machinjioni. Alama zingine kaenda kupoteza wapi? Mali. Kwa mpinzani ambaye watu walitegemea kwamba atachukua alama 6.
Na hicho ndio kinachowauma mashabiki.
Na kinachouma mashabiki zaidi ni bora ufungwe uzidiwe. Yaani upigiwe mpira mwingi sana, bora uzidiwe. Unajua hapa kweli nilizidiwa. Kaka, tukiwa wa kweli, kinachouma, hata mimi ni shabiki wa mpira, napenda mpira. Kinachouma mashabiki wengi ni kwamba mpira wanacheza, wana create nafasi nyingi, lakini hawashindi.
Shida iko hapo.
Shida ipo hapo. Yaani kucheza mnacheza, mna create chances, lakini kushinda hamshindi. Hiyo ndio shida iliyopo Simba Sports Club. Na kwenye mchezo wa mpira wa miguu lazima watu tuwe wa kweli. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu kaka, usipofunga ushindi. Usipofunga hauwezi kushinda.
Ushindi.
Kwa lazima ufunge ndio ushinde. Sasa unakuta Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana ila washindi. Nitakupa mfano jana, nitakupa takwimu. Kwenye boksi la Stade Malien Simba walifika mara 30 kwenye boksi lile, sio nje, boksi mara 30. Wakapiga mashoot 14, shots zile 14. On target zilikuwa 4. Big chances, yani zile nafasi za wazi, clear obvious chance zilikuwa 2. Lakini hizo chance mbili zote Simba walizikosa, pamoja na kufika mara nyingi kwenye box la timu pinzani pia hawakufanikiwa kufunga magoli mengi. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna eneo ambalo ukiangalia Simba Sports Club na ukifikiria feelings za mashabiki kwa nini wanaumia, ni kwa sababu Simba wanaonekana kucheza vizuri, wanaonekana kabisa wanacheza vizuri, lakini hawafungi. Hilo lazima liwaumize mashabiki.
Katika hilo Kabwe, mnyama anatengeneza nafasi lakini hafungi. Wa kulaumiwa ni meneja Dimitar Pantev au wachezaji? Nimeona kelele nyingi anapelekewa kocha.
Na hapa ndo tunapaswa kuwa clear. Hayupo. Umeona? Hapa kidogo tunapaswa kuwa clear. Kuna shida ya kocha na kuna shida ya wachezaji. Kuna engo unaweza ukawalaumu wachezaji Na kuna engo unaweza ukamlaumu kocha. Kaka, kukosa nafasi za wazi, Simba kutokufunga goli, huwezi kumlaumu kocha. Huwezi kumlaumu kocha. Timu inafika kwenye lango la timu pinzani mara 30, wanapiga shots 14, big chances 2, on targets 4, mnashindwa kufunga, unamlaumu vipi kocha? Kocha kafanya majukumu yake ya kiufundi, ndio maana timu imefika pale ilipofika.
Kimbinu mwalimu alifanikiwa.
Bila shaka yote, game plan, kimbinu, kwangu mimi mwalimu amefanikiwa tena kwa mechi zote hizi mbili. Ila kwa nini kocha analaumiwa? Kwa sababu kocha huwa anabeba gharama za timu na huwa anabeba gharama za makosa ya watu wote kwenye timu. Inawezekana uongozi ukawa una msuguano, alafu kwenye ule msuguano ikapelekea mpaka wachezaji labda kuunderperform. Kocha inawezekana akawa hajui, simulia vizuri, kumbe shida inaanzia kwenye uongozi, inakuja mpaka kwa wachezaji. Wachezaji unakuta sometimes hawachezi vizuri kwa sababu kuna maelekezo labda yanatoka kwa viongozi, au labda kuna kitu hakipo sawa. Kocha yeye hajui, kocha anadili na mazoezi, anajaribu kutengeneza game plan yake vizuri na kadhalika. Wachezaji akifika kule, wachezaji wana underperform. Sasa zigo la mwiba, kukiwa kuna matatizo kwenye uongozi, kwenye timu, kwa wachezaji, ili kuweka mambo sawa kutokana na pressure ya mashabiki, huwa jumba bovu anaangushiwa nani? Kocha.
Kabwe, mwalimu hakustahili kulaumiwa.
Mwalimu alistahili kulaumiwa. Mwalimu alistahili kulaumiwa kwa baadhi ya moments. Mfano, sabu ya Suleiman Mwalimu mimi sikuielewa, lakini kama haitoshi pia upande ambao alikuwa anacheza Shomari Kapombe ambaye alikuwa anacheza na Musa Diallo bwa mdogo mmoja hivi, alimsumbua sana jana, na ndio upande ambao ulikuwa ni uchochoro. Lakini kama haitoshi pia exactly nimeambiwa kwamba it is kuna watu walikuwa wananiambia, wanajaribu, baadhi ya watu walikuwa wananiambia kwamba Rushine De Reuck aliumia ndio maana akafanywa sabu. Lakini kama kuna mchezaji ambaye alipunguza threat kwa upande wa Simba, sio kwamba alikuwa perfect, alipunguza threat kwa upande wa Simba kwenye mchezo wa jana, alikuwa ni Rushine De Reuck, hasa upande wa Kapombe, kwa sababu ndio ilikuwa njia. Sasa alipoingia Chamou Karaboue na alipoingia Lassane Kante, wote ni wazito, upande ule ule ukasababisha matukio mawili makubwa, penati na kadi nyekundu baada ya kutoka nani? Rushine De Reuck, kwa sababu Musa Diallo alikuwa na spidi sana, akikaa nyuma ya mgongo wa beki kumkamata ni shughuli. Kwa angalau mtu ambaye ana spidi alikuwa na uwezo wa kumatch ile ndio footless, alikuwa ni Rushine De Reuck. Narudia tena, sio kwamba ni perfect, hakukosea na alikuwa na labda asingekosea, ila akiwepo ndani kutokana na ile footless yake, uwezo mkubwa wa kiufundi na uwezo wa kupambana kwenye ile batu ya mmoja kwa mmoja, inapunguza kwa kiasi kikubwa sana makosa. Lakini kutoka kwake kuingia Chamou na uzito aliokuwa nao, Musa Diallo akaona ehe, nimepata mchekea. Akiangalia kule kwa Kapombe ndo anapita kirahisi mno. Kirahisi mwanaume akawa anateleza. Wakapata penati, Simba wakalimwa kadi nyekundu. Kwa ule mzigo ukawa ni mkubwa sana. Kwa sababu kama hizo zilikuja kuathiri mchezo kwa kiasi kikubwa sana, ikapelekea Simba Sports Club kuwa pungufu na kutokurudisha goli la pili. Kwa hiyo hapo mwalimu moja kwa moja mimi nitamfanya nini? Nitampelekea lawama zangu kwenye eneo la kiufundi. Sijui mna vizuri.
Sasa
Lakini overall mwalimu analaumiwa, sijui mara Kaweka sijui force number 9, mara sijui mara kamchezesha Neo Maema sijui kwenye eneo la double pivot na nini, mambo kibao. Lakini kwangu mimi alikuwa yupo sahihi.
Umeona kelele pia nyingi anapigiwa sana Neo Maema. Tathmini yako ulimuona vipi katika mchezo wa jana dhidi ya Stade Malien?
Mimi na wewe ni mashahidi na watu waingie kwenye hii app. Mimi nakuonyesha statistics ya. Mimi na wewe ni mashahidi.
Naam.
Hii ndio rate ya performance
Okay. Ya kila mchezaji.
ya kila mchezaji. Stade Malien rate ya performance walikuwa na 6.99, chini ya 10. Yaani ile kwenye ile 10 chini ya 10.
Okay, sawa sawa.
Simba Sports Club rate ya performance walikuwa na 6.86, chini ya ngapi? Tunakuja sasa. Wachezaji wote kuanzia wa Stade Malien. Huyu golikipa alikuwa na 7 ya 9, aliperform vizuri na hao wote unaona wenye kijani kijani hawa 7 7, 7 1, 6 8. Ukiangalia wachezaji wote hawa wa Stade Malien hakuna mtu aliyofikisha hata 8, hata huyu hata mmoja. Nakuja upande wa Simba. Wachezaji wote huyu 6 kuanzia Suleiman Mwalimu, Mutale, Jean Charles Ahoua 6-6, Elie Mpanzu alikuwa na rate ndogo ya performance 5 ya 7.
5 ya 7. Okay.
Nabi Kamara alikuwa na 7 ya 2 pamoja na hao wachezaji wengine wa nani? Wa Stade Malien. Umeona hawa ambao ni kijani kijani, hawa ndio wameperform.
Yeah.
Mligo alikuwa na 7 ya 0, Nangu alikuwa na 6 ya 5. Rushine De Reuck ambaye nilikuwa nakwambia alikuwa na 7 ya 0, Kapombe alikuwa na 6 ya 6, alafu golikipa Yakubu Suleiman alikuwa na 7 ya 9. Neo Maema alikuwa na ngapi? Naomba wewe mwenyewe usome hapa ili nisionekane mimi labda namtetea.
8.5.
Katika wachezaji wote kwenye hichi kikosi kuna mtu alikuwa na 8.5. Hii ndio rate ya performance ya Neo Maema akifunga pia na goli jana. Sasa sijui watu wanaangalia mpira kwa namna gani, sijui kwa jicho gani, lakini nikimtathmini Neo Maema jana alicheza kama deep line playmaker. Alicheza vizuri sana katika mechi ambazo mimi nimemwona Neo Maema alicheza vizuri ni ya jana.
Yeah.
Tena alicheza chini kwa sababu ni sehemu ambapo alikuwa anatumiwa. Umeona? Ukiangalia kwenye mashindano ya Chani,
Naam.
Neo Maema, tuongee ukweli, alikuwa anachezeshwa chini. Mimi nataka tuende yani vitu kwa ushahidi.
Naam.
Vitu
Kwa ushahidi.
kwa ushahidi. Kwenye mechi za Afrika Kusini Chani. Umeona? Nataka nikuonyeshe kwenye mechi za Afrika Kusini Chani. Umeona? Nataka nikuonyeshe performance
Ya Neo Maema.
ya Neo Maema na wapi alikuwa anatumika kwenye mashindano ya Chani. Umenielewa vizuri?
Tupe hapo, tupe hapo.
Nataka nikupe nandi takwimu. Nataka nikuonyeshe maana end of the day watu wengi hawapendi, watu wengi hawapenda tuanze kuna ndi. Ngoja tuiangalie hapa.
Alikuwa na performance nzuri sana.
Licha tu performance alipokuwa anacheza. Yaani nataka nikuonyeshe hapa. Nataka nikuonyeshe Chani hapa. Neo Maema nataka nikuonyeshe alikuwa anacheza namba ngapi. Watu wajue. Watu waache kuna ndii. Neo Maema kwenye kikosi cha Afrika Kusini. Watu wameshangaa jana kucheza kama deep line playmaker. Chini ya Molefi Ntseki kwenye kikosi cha Afrika Kusini, Neo Maema alikuwa anacheza chini kwenye double pivots na aling'aa sana kwenye mashindano ya Chani. Na Keagan Dolly, umeona hapa chini, Keagan Dolly kama kiungo mkabaji, Neo Maema kama deep line playmaker. Alafu juu yupo Kutumela. Yupo juu Kutumela, juu. Neo Maema kama deep line Playmaker. Simula vizuri.
Sawa sawa.
Alafu juu yao pia anacheza ndlo. Umeona? Kwa kiasi kikubwa alikuwa anatumika chini kama mchezeshaji. Na ndicho ambacho mwalimu Dimitar Pantev alichokiona kutoka kwake, na ndio maana hata kwenye rate ya performance Neo Maema inaonekana jana aliperform kuliko mchezaji yoyote kwenye mechi ya jana, kwa mujibu wa rate na takwimu. Watu waangalie, ana 8.5 chini ya 10 kachezesha. Yani shida sijui ni nini, sijui shida watu wanakariri sijui ni nini, lakini kiuhalisia ukiangalia kwa style anayocheza Neo Maema, kaka, narudia tena kukwambia, ndio sehemu sahihi ambayo anapaswa kucheza. Watu walikuwa wanasema oh, kwa jinsi ambavyo ilivyo bora angempanga Yusuf Kagoma, lakini Yusuf Kagoma ni kiungo mkabaji. Simba game plan ya mwalimu alikuwa anataka iweje? Mwalimu alikuwa ameenda kutafuta ubingwa, kutafuta ushindi.
Sawa sawa, Bahati mbaya amekosa.
Mwalimu alienda kutafuta ushindi, na mahesabu ya Simba kwenye haya mashindano alama 6 wanazichukua kwa Stade Malien. Uongo kweli? Amna alama moja kwa nafasi ambazo wametengeneza jana Simba Sports Club na performance ambayo wameonyesha jana Simba Sports Club, walikuwa wanachukua alama 3
Mnyama alistahili kupata ushindi.
vibaya mno, tena kujigaragaza ushindi, tena kujigaragaza kwa takwimu ambazo mimi nimekuonyesha hapa. Wamefika mara 30 kwenye boksi la Stade Malien. Kama Stade Malien walipata magoli mawili, Simba walishindwa nini? Wakati Stade Malien walifika mara 25. Big chances walikuwa na 2 Stade Malien, Simba walikuwa na 2. Simba wakakosa zote. Stade Malien wakapiga chuma 2. Simba walipata goli ambalo limefungwa na Neo Maema nje ya boksi, shuti. Simba walipiga mashuti 14. 4 yalikuwa ni on targets. Simba wameongoza kwa ball possession. Simba waliuchukua mchezo wa jana kwenye kila kitu. Kwa hiyo game plan, mbinu za mwalimu, kwangu mimi performance ya Neo Maema sio vya kulaumiwa, ilikuwa superb sana sana katika siku ambazo Neo Maema wanapaswa watu wamtendee haki, basi ilikuwa ni mechi ya jana.
Sawa sawa. Kabwe, tumezungumza mengi. Vipi kwa nafasi ya Yusuf Kagoma? Watu wanalalamika. Anacheza namba 1 na Nabi Kamara bila shaka. Uwepo wa Nabi Kamara, kukosekana kwa Yusuf Kagoma, kuna gap umeliona?
Unajua watu wana misprofile hawa wachezaji, na mimi na wewe tukubaliane hapa, hatujui mwalimu yeye alikuwa na mipango gani kwenye ule mchezo wa jana. Simula vizuri eh? Akitawale zaidi kiungo ama Simba icheze kama timu ya pili. Timu ya pili kivipi? Yani washambulie kwa kutumia counter attack. Lakini kama Simba walikuwa wanataka kuutawala ule mchezo na sio kutumia counter attack, mwalimu alianza na Nabi Kamara, ilikuwa ni sahihi kabisa, kwa sababu Nabi Kamara ana uwezo wa kuhold mashambulizi, ana uwezo wa kuituliza timu na kuchezesha timu, kwa sababu sio defensive midfielder per se, tofauti na Yusuf Kagoma. Lakini pili ni pasa mzuri, tofauti na Yusuf Kagoma. Sasa ukiwa unataka umiliki wa mchezo kwa asilimia kubwa, lazima uwe na kiungo ambaye ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi, pasa mzuri, kitu ambacho kwa Yusuf Kagoma hana. Dimitar Pantev anataka timu yake icheze kuanzia nyuma, build up from the back. Mechi nyingi ambazo tumeziona hapa, Yusuf Kagoma akicheza, timu ikiwa inafanya build up kuanzia nyuma, anakuwa yupo comfortable na mpira, tofauti na nani, na Nabi Kamara.
Ambaye ana uwezo wa kuitoa timu chini akaipeleka juu. Utofauti wa Yusuf Kagoma na Nabi Kamara, Yusuf Kagoma ni defensive midfielder per se, ila Nabi Kamara ni holding midfielder na ana uwezo mkubwa sana wa kuichezesha timu. Sasa mwalimu alitaka kiungo wa namna gani? Alitaka kiungo ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu, anataka kiungo ambaye ana uwezo wa kutoa timu chini akaipeleka juu.
Sawa sawa.
Hakutaka defensive midfielder kwa sababu Simba walikuwa hawaendi kuzuia. Kwa mfano kama Simba jana, Buba kwa mfano kama na Kagoma labda angekuwa, kwa sababu jana hata benchi alikuwa hayupo. Inatokea Buba, Simba lile goli la kwanza anafunga na ndi Elie Mpanzu. Wale jamaa game plan yao ingebadilika, wangeanza kuja kushambulia.
Wanaweza kuja kushambulia.
Simba na wenyewe wangebadilisha game plan yao. Simula vizuri. Sasa kwa sababu wale wanakuja kwa kupaniki, sisi tuwasubirie kwenye eneo letu, alafu tunapiga counter attack ili kuendelea kuwaumiza zaidi, kama jinsi ambavyo walivyofanya wao. Kama jinsi walivyofanya wao. Wao waliweza kutangulia kupata goli. Baada ya pale Simba wakapaniki game plan ya mwalimu na wachezaji, kila kitu kikabadilika.
Sawa sawa.
Simba akaanza kuwa watumwa. Ndio football tactics zilivyo. Simula vizuri. Nikikuwahi na kumaliza, ukiniwahi nimalize. Stade Malien waliwawahi Simba Sports Club wakawamaliza. Kama Simba wangetumia nafasi walizozipata, wangewawahi Stade Malien, wangewamaliza. Kosa la mwalimu hapo ni lipi kwenye game plan na tactics? Mwalimu ana kosa, ana makosa ndani ya uwanja, unaweza ukayasema na ukayataja kama nilivyokuambia, lakini kwenye game plan, kimbinu, namna ambavyo Simba walivyocheza, Simba walikosa matokeo tu, na huo ndio uhalisia.
Kimbinu huko.
Na baadhi ya wachezaji ubora umeshuka, watu wakubali, watu wanalia na kocha, wakati kuna baadhi ya wachezaji tunaona unaona kabisa viwango vyao ni vya kawaida. Kaka, narudia tena, hii naomba iwe ni eneo la kunande la kujaribu kutengeneza hiyo la kujaribu kuwaelewesha watu. Ukiangalia mimi ni kila siku najaribu nilikuwa nasubiria nione Joshua Mutale atakuwa zaidi ya pale. Sioni kama anakuwa zaidi ya pale. Kwa malengo anayotaka Simba, kiungo mshambuliaji wako ni Joshua Mutale, hawatoboi. Hakui.
SGR.
Hakui. Kama unataka kuchukua CAF Champions League, waachane na Joshua Mutale. Mimi leo nakiri kabisa, kwa sababu malengo yao ni makubwa na kile ambacho wanachotaka. Kwa sababu nilichogundua baada ya hapa, nilijua labda Simba wao labda malengo yao inawezekana labda kufika kwenye hatua za nandi, basi baada ya hapo maisha mengine yanaendelea. Lakini kwa jinsi ambavyo ninavyoona matarajio ya mashabiki, nikiwasikia na viongozi, inaonekana wanalitaka CAF Champions League. Sasa kama wanataka kombe la CAF Champions League, ni wang'ate masikio. Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua. Sijumla vizuri. Elie Mpanzu anapaswa kuongezewa mtu mwingine ambaye ana ubora zaidi yake. Kibu Dennis anapaswa kuongezewa mtu mwingine ambaye ana ubora zaidi yake. Wakishaachana na Jean Charles Ahoua, wakishaachana na Joshua Mutale, kwa sababu sio watu ambao wanaweza wakawapa ubingwa wa CAF Champions League, wasijidanganye. Huo ndio ukweli. Sijui unaelewa vizuri. Shomari Kapombe aongezewe fullback mwingine ambaye anaweza akampumzisha, umri ushaenda. Anthony Mligo, Simba waongeze fullback mwingine, waachane na Chamou Karaboue, watafute beki ambaye kwenye footless pia ni mzuri. Umeona utofauti alikuja kuleta Rushine De Reuck, utofauti ule. Ule utofauti ndio unapaswa kufanyika Simba Sports Club. Wakileta beki walete mwenye quality kubwa zaidi, kama ilivyokuwa Shamu nani aliletwa nani aliondoka yule Shefondo Malone, wamemleta nani Lucien Delok. Unaona? Kaja kubadilisha kabisa atmosphere ya backline. Shamu anapaswa kuondoka, walete beki mwingine mwenye kiwango heavy zaidi. Sijui umeelewa vizuri. Kwenye playmaker, eneo la playmaker, wakimtoa Joshua Mutale, kwa sababu Neo Maema ana mkataba mwaka mmoja, kama watamvumilia akicheza chini kwenye double pivot anaweza akawapa kitu, ila kama hawakumvumilia, wakiona hafai, walete deep line playmaker ambaye ana uwezo mkubwa zaidi ya Neo Maema.
Sawa sawa.
Nimekutajia wachezaji wangapi hao? Karibia 6. Inabidi Simba Sports Club wafanye kama kweli na waingie sokoni kweli kwenda kutafuta hao wachezaji kwa bei kubwa zaidi, kweli kweli wao wachezaji kweli.
Sawa sawa. Kabwe, tuweke nukta katika hilo, tumalize na hili hapa. Mnyama Simba kucheza bila Musa Pimpin Kamara. Umeliona pengo lake?
Yeah, somehow lazima tukubali Musa Pimpin Kamara ni bora kuliko Yakubu Suleiman. Ana uzoefu kuliko Yakubu Suleiman hasa kwenye michezo ya kimataifa. Lazima watu wakubali hilo. Ikumbukwe Pimpin Kamara ni namba moja wa timu ya taifa ya Guinea. Ikumbukwe pia Yakubu Suleiman ndo kwanza ametoka jamani JKT Tanzania. Yaani mechi za kimataifa hizo, mechi za kimataifa anazipata timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars na Simba Sports Club hivi sasa. Nashangaa sana watu kufananisha ubora wa Pimpin Kamara na Yakubu Suleiman. Kaka, ninachokiamini mimi, huwezi kupata wachezaji wote wakiwa wamekamilika, wote wamekamilika perfect 100%. Kuna wengine inabidi watengeneze. Sijui umeelewa vizuri. Sasa moja kati ya wachezaji ambao Simba wanapaswa kuwatengeneza na kuwa bora na kuendelea kuwavumilia na kuwapa uzoefu ni Yakubu Suleiman. Sio mkifungwa mnakaa mnamkumbuka Pimpin Kamara, Pimpin Kamara hapa. Hawezi kucheza milele. Na hakuna kipa mkubwa atakayekuja aanze afike Simba akae benchi. Akubali kukaa benchi, hakuna. Kipa mkubwa mnamtengeneza nyinyi akiwa na kipa mkubwa mwingine. Simba inabidi wamtengeneze nani Yakubu Suleiman kuwa golikipa mkubwa. Tumeangalia rate yake hapa performance. Alikuwa na performance nzuri sana jana. Magoli aliyofungwa jana, ukiacha uzembe wa backline, pia tusifu ubora wa Stade Malien kama goli la pili. Lile ni goli kabisa la mazoezini. Ni gumu kulizuia. Ni mtu tu labda ambaye hajui mpira. Wanafungwa hata Ulaya. Simula vizuri. Goli la kwanza, yes, kuna delaying ilifanywa na mabeki wa Simba, hususan Wilson Nangu ambaye nafikiri alikuwa anapaswa kwenda kumfanyia marking yule Tedeus nani sijui Nkang sijui Nkang, yule Mkameruni mshambuliaji ambao nimeona Young Africans wanahusishwa kumtaka. Atakiwa ende kumharas, lakini haikuwa hivyo. Lakini aina ya magoli yote ambayo Simba Sports Club wamefungwa jana, huwezi kumlaumu Yakubu Suleiman. Jana Yakubu Suleiman hajafanya kosa ambalo unaweza kusema kafanya kosa ambalo mwisho wa siku unaweza kumlaumu, kwa sababu yale magoli ya namna ile anafungwa hata Pimpin Kamara. Pimpin Kamara alifungwa goli la namna ile, ile goli la kichwa vile la pili na Mamadou Lamine Kamara kwenye mechi ya Berkane finali, unakumbuka goli la kichwa, unakumbuka vizuri? Alifungwa Kamara. Sioni sababu yoyote ya kumlaumu Yakubu Suleiman, ila wanachopaswa Simba Sports Club kuelewa ni kwamba huwezi kupata wachezaji au magolikipa wote wakawa na ubora sawa, alafu wote mmoja akakubali kukaa benchi. Lazima kuna mmoja umtengeneze. Mfano Al Ahly wana Mohamed El Shenawy na wana Mustafa Shobeir ambao wamemtoa kwenye timu za vijana. Mustafa Shobeir ukimtoa Djigui Diarra kwa performance bora ya magolikipa weekend hii ya mechi za kimataifa, Anayefuata ni Mustafa Shobeir wa Al Ahly, alikuwa na 7 pointi kama pointi 9 hivi kama pamoja na Yakubu Suleiman. Yaani wa kwanza ni Djigui Diarra alikuwa na 9.9 ya 10 performance, 9.9 ya 10. Alafu wa pili alikuwa ni Yakubu Suleiman 7.9 pamoja na Mustafa Shobeir wa Al Ahly. Al Ahly walimtengeneza Mustafa Shobeir kuja kuwa backup ya Mohamed El Shenawy. Sasa hivi wanakula matunda yake. Simba wana nafasi ya kumvumilia na kumtengeneza Yakubu Suleiman, sio kumtia pressure kama ilivyokuwa kwa Ali Salim. Mwisho wa siku Ali Salim kaondoka. Huwezi kupata magolikipa wote tu wamekamilika. Kwa mfano kama Man City. Man City wana Gigi Donnarumma lakini wana James Trafford. Huwezi. Liverpool wanaenda kumchukua Mamardashvili kutoka Valencia, wana Alisson Becker pale ambaye ni golikipa namba 1. Lazima ukubali kutengeneza. Arsenal wana David Raya, walienda kumchukua Kepa kwa ajili ya kuwa backup. Lazima ukubali. Kwa mimi sioni kama kuna shida yoyote.